Kama kawaizo, kuna mambo yalikuwa hajakaa kitaalamu zaidi, lakini naombeni samahani sana mashabiki zangu. Sasa tumerejea leo, tuko na final episode ya tamthilia yetu bomba sana ile ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Home With You. Hebu twende tukamalize katika episode ya mwisho kabisa baada ya kupiga ya kwanza na pili, na ndio ya mwisho. Hebu twende tukaanze pale ambapo tumeishia papa. Asema kilikuwa ni kipindi ambapo Shalom alikuwa ameshaweza kuichonganisha familia hii na kumfanya mama aweze kuamini kwamba kijana wake kwa sasa ni mtumiaji mzuri tu wa vilevi, na hivyo aliweza kumpokonya funguo ya gari pamoja na simu na kuambia kwa wakati huu hatuhitaji tena kuhakikisha anampa maisha ya luxury zaidi. Lakini mkali alijaribu sana kumfukia bibi ya Shalom na kumwambia kwa hicho ambacho umefanya kitanifanya nisije kuja kufikiria tena katika maisha yangu ya baadaye. Basi moja kwa zote mzigo unatusha upande wa pili kwa bibi, anajaribu kupiga simu kumtafuta mkali Lei pasipo kujua ya kwamba tayari mkali ile simu ameshanyang'anywa na mamake. Bibi anatamani kumwambia kitu fulani mshikaji, lakini ni kwamba kwa wakati huo ataweza kumpata mshikaji kwa sababu simu tayari ipo katika mikono yake salama. Bibi alipiga kadi ya reserve, lakini baadaye aliweza kukata tamaa na leo aliamua arejee katika kieneo chake ambacho anafanya biashara ndogo ndogo, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri aliweza kutembelea na mdogo wa rais. Sasa mdogo aliyemwambia kaka tayari ameshapokonywa kila kitu ambacho alikuwa anakitumia mwanzo, hivyo nafikiri hata kama alikuwa anahitaji kumtafuta usingeweza kumpata, ila na mpango mmoja kabambe zaidi. Ni mpango aina gani papa? Unaambia Tara binti bibi baada ya kumwelezea huyu binti kwamba ana mpango maalum, aliweza kumpigia simu bibi Shalom na kumwambia anamwomba msamaha tu kwa kile ambacho kimetokea, na itakuwa ni vizuri sana kama ataweza kurejesha urafiki wao wa zamani, kwa sababu anaona yeye alikuwa na makosa makubwa sana ya kutamani kuwatenganisha marafiki hao wawili. Basi alimwomba sana bibi Shalom na kumwambia anamhitaji aje katika eneo la nyumba na wasawi yale yaliyopita ili wagange ajayo. Lakini kumbuka bibi anadai ana mpango maalum sana kwa ajili ya Shalom. Ni mpango aina gani? Na bibi Shalom bila mashaka akajua tayari marafiki zake wa zamani wanahitaji warejee katika hali ya urafiki yao. Lakini leo bibi aliweza kumshirikisha mama kitu kimoja cha ajabu sana. Anamwambia mama kile ambacho nakiona kimetokea zilikuwa ni njama tu na hakuna ukweli wowote wa kile ambacho kinaambiwa na bibi Shalom. Yeye amefanya vile kwa sababu ya mapenzi yangu mimi dhidi ya binti ambaye anafahamika kwa jina la Gift. Lakini Gift pia ameshakuwa msaada hata kwangu mama, hivyo sikuona kama kuna sababu ya kumtenga. Aambia kwa nini hamkuniambia mwanzo kama mlijua hiki kitu hakiko sawa, na mmekaa kimya wakati wote wa wanangu mpaka nimefikia stage ya kuwalaumu na kuwapokonya kile ambacho niliwapatia kwa mapenzi yangu kama mama yenu. Basi kamchezo kanaendelea, kamtego kanaendelea. Bibi Shalom aliweza kuingia katika nyumba ya mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina Lei pamoja na mdogo wake. Sasa leo kuna kitu alikuwa ameandaa cha ajabu zaidi. Bibi baada ya kufika hapa anakutana tena na bibi Gift yupo ndani. Anambia mmechukuaje muda wenu kuniita tena na kunikutanisha na maskini wa kiasi hiki? Basi mwambia Tara bintibu mtaalamu pia aliweza kuingia. Bibi alichokuwa anafanya alikuwa anazidi kuropoka tu yale mabaya yote ambayo aliyatenda pasipo kujua yupo katika mtego mmoja mkubwa zaidi. Na mama aliweza kuyasikia yote yale. Na akamwambia wewe ni mtoto aina gani umefikia stage kama hiyo ya kufanya vitu vya ajabu kisa wivu tu. Bibi yake ukweli alikuwa ameshaibika kwa sababu yale yote ambayo alikuwa ameyaropoka alikuwa ameyatenda kutokana na wivu tu baina ya huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lei na bibi Gift, na hivyo mama yake na kina Lei aliweza kumpa onyo sana bibi na kumwambia ni vema angekaa mbali na familia yake, na hata hivyo alimsisitiza ya kwamba hizi taarifa ni lazima zitamfikia mama yake kwa kile ambacho amekifanya, kwani kilikuwa ni kama kitendo cha aibu sana. Basi moja kwa moja mzigo unaendelea kusonga mbele bila mashaka yoyote. Tunaona kafura kama aweza kurejea kwa marafiki watatu hawa na wameungana na wamefanikisha kumaliza kile ambacho kilikuwa kinaleta tofauti kwa upande wao. Lakini leo mama baada ya kupigiwa simu na mamake Lei na kuambiwa kila kitu namna kilivyokaa, mama aliweza kujisikia vibaya sana kwa sababu aliona bibie anahitaji kuharibu urafiki waliotengeneza kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia aliweza kupiga stori na mfanyakazi, na mfanyakazi alimwambia nilikuwa nakuogopa kuambia yale yote ambayo yanaendelea nikiwa nahofia usalama wangu, lakini pia nilikuwa natishiwa sana na bibie ambaye ni mtoto wako, hivyo sikuweza kuambia, lakini yote ambayo nayasikia ni kweli binti yako amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu zaidi. Sasa bibi akiwa chumbani anaendelea kuperuzi Tara bintibu, mama aliweza kuingilia na kumwambia kitu kimoja tu.
Inaonekana vile ambavyo nimekupa maisha ya kujisikia kufanya kila unachokihitaji, umeshindwa kuyatumia. Sasa nahitaji uishi maisha kama wanayoishi watoto wengine, kwa sababu upendo wangu umekuwa una thamani yote kwako. Hivyo nitachukua kila kitu ambacho nilikupatia na nitakuacha uishi maisha kama wanaoishi mabinti wengine, kwa sababu upendo wangu umeonekana sio kitu cha msingi zaidi. Mama alihitaji kuchukua simu pamoja na laptop na kila kitu, nakwambia kuanzia sasa ataenda shuleni kwa mguu na ataishi maisha kama wanayoishi wanafunzi wengine. Kilikuwa ni kizaazaa, unaambia Msanga na mwana bibi aliendelea kupiga uyowe, lakini hakuweza kusaidia. Basi moja kwa zote tunarushwa katika sehemu nyingine tena leo, ikiwa ni siku moja alfajiri na mapema, mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina Alei akiwa pamoja na mamake, bila kumsahau bibi ambaye anafahamika kwa jina la Gift. Leo waliamua wampe msaada wa mama kwa kumpeleka katika hospitali ili akafanyiwa operation ya macho na miguu aweze kukaa sawa tu. Ilikuwa ni fadhila ya kijana Lei kwa sababu aliona hana budi ya kuweza kumsaidia bibie ambao anaonekana anapambana siku zote kuhakikisha anamweka mamake katika hali ya usawa zaidi. Basi moja kwa moja katika eneo la hospitali, mama akiwa anasubiri kufanyiwa operation, alikuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi sana, lakini mamake nao kijana ambaye anafahamika kwa jina Lei pamoja na mkali Lei akiwa pamoja na binti yake waliendelea kumpa moyo na kumwambia kila kitu kitaendelea kwa bomba zaidi. Basi tunaambia Tala binti Ibu aliweza kuingia mtaalamu na kuomba apishwe, kwani ni muda wa operation. Basi kipindi operation inafanyika huku nje kilikuwa ni kizaazaa, yanaombea moja ikae, mbili ikae, alafu tatu ndo ikae kabisa baba. Watu wanaendelea kuamba ambao kwa wakiwa wanasubiri ni nini ambacho kitatokea kwa daktari, lakini Tala binti Ibu daktari alikuja na bashasha moja nzuri sana, akiwaambia kile ambacho mlikuwa mnakizania kitaenda sawa, kimeshaenda sawa, na kwa saizi mamako yuko sawa sana. Ili mfanya bibi ya Gift ashukuru sana na kuona amepata msaada sahihi kutoka kwa watu sahihi, hivyo furaha yao ilizidi kuendelea na kukua zaidi na zaidi. Basi mamake na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Lei aliweza kumchukua mama pamoja na binti ambaye anafahamika kwa jina la Gift, hivyo aliweza kuwatafutia kanyumba pembezoni tu mwa mji hapo kama fadhila tu ya kumfanya aendelee kuishi maisha mema sana huyu mama. Mama alishukuru sana kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwani ilikuwa ni zawadi ya upendo wa hali ya juu katika wanafamilia hapa. Kumbuka kazi hapa ilikuwa inapigwa live kutoka GC Production na The Chosen One, wewe ukiniita King Love kwa mnyama kutoka GC. Mambo yanaendelea kwa kizazi zaidi. Basi leo tulikuwa na final episode ya Mzigo Bomba sana ambao tumekuwa nao takriban siku tatu. Wanasema Omwizio na The Chosen One. Mimi sina mengi sana, naomba tuishie hapa katika hii hapa final episode. Tukutane katika vigongo vingine bomba vinavyofuatia ili kujua ni nini ambacho kitaendelea kujiri. Asante sana kwa time yako, usisahau kuacha like, comment, kusubscribe, kushare na kuendelea kutupa shout out ili tuendelee kufanya kazi bomba sana za kitaalamu kama hizi hapa. Let's say ciao. Hiyo ilikuwa inapigwa kutoka GC Production, jumba la burudani wote.